Wabarakatuh. Awali ya yote, watu wa kahawa huduma waihimize, na kabla kipaza sauti ama kikuza sauti kwenda kwa mwalimu, ada yetu ni kukumbushana unapoingia Lailatul Jumua, tunakumbushana umuhimu wa salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vinywa vyetu viwe rutab katika kumtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumswalia, kumsifu na pia kurudufu sira yake, kuirudia mara kwa mara. Na hapo hapo tunakumbushia kuwa tumo kwenye mwezi wa mfungo 4, ambamo ndani yake tumeshaingia kwenye mwaka mpya wa Kiislamu wa mwaka 1445. Na kama kalenda inaenda sawa sawa, jana mwezi 9, leo mwezi 9, kwa hiyo kesho mwezi 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka, ameturaghibisha kwenye mwezi wa Rajab tufunge siku mbili, Tasua na Ashura, mwezi 9 wa Rajab na mwezi 10 wa Rajab, katika ile khalifu Yahuda wa Nasara. Tutofautiane na Mayahudi na Manaswara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliwakuta wakijihimiza Mayahudi kufunga mwezi 9. Akawauliza, mbona mna jitihada hiyo? Wakasema kuwa ndani ya siku hii ya mwezi 9 Mwenyezi Mungu aliwaokoa Mayahudi wakati wa Nabii Musa kutoka kwa Firaun na kuwapeleka kwenye nchi hiyo ya ahadi, wakawatoa kwenye yale mateso. Kwa hivyo wao wanafunga wakifurahia ama wakishukuru neema hiyo waliopewa kutoka kuepushwa na mateso. Kwa hivyo wao wakawa wanajihimiza kufunga mwezi 9. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sisi tuna haki zaidi kumfuata Nabii Musa saumu yake katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi tuna haki zaidi kuliko ni hao Mayahudi. Kwa hivyo akasema mwaka ujao kama atapata nafasi ya kuwa hai atafunga mwezi 9 na mwezi 10, katika kutofautiana na kwenda tofauti na Mayahudi, wao wanafunga mwezi 9, na yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaongeza mwezi huo 10. Kwa hivyo tunahimizwa, kama tulikosa leo mwezi 9, basi mwezi 10 tuipate.